Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki. Kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani kwako. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Tusimame na wimbo namba 12. Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni, Baba, Mwana naye Roho.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante katika ibada ya leo na jinsi ulivyotukarimu ulipotualika kuja kukuabudu. Umeendelea kuwa tafakari yetu, ukitubariki katika mahitaji ya sasa na mahitaji ya uzima wa milele. Hata katika huduma hii, wewe pekee ukadumu kuwa kiini na mvuto wa kila mmoja wetu, kinena nasi na kutuwezesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuitikia mapenzi yako. Yote yatakayonenwa na kutendwa katika ibada hii, heshima na utukufu vikurudie wewe. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Fungu letu kuu linatoka katika Yeremia 29:13, nalo linasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Maranatha. Basi kwa takribani kwa siku 10 tulikuwa tukishiriki ibada ya kufunga na kuomba, na Mungu ametubariki sisi sote katika sabato hii ya pekee, ikiwa ni sabato ya tatu katika mwaka huu. Tunafanya sherehe za kuhitimisha siku hizo 10. Wangapi walibahatika kuhudhuria? Amina. Mungu awabariki na naamini atatubariki kwa namna ya pekee. Kile tulichokipata katika siku hizo 10 kitadumu maishani mwetu, kama vile ambavyo somo la jana lilituambia. Basi niwakaribishe tena na niwapatie tu utaratibu wa ibada yetu kwa siku hii ya leo. Mara baada ya kusimama na kuimba wimbo namba 149, kiongozi wetu wa nyimbo Newland atakavyotuongoza, tutapata ombi la magoti kutoka kwa Edward Komingo, na mara baada ya Edward Komingo atasimama dada Dines Tungaraza atatuongoza katika ibada ya matoleo, wakati kwaya ya Ladies of Faith watakuwa wakiimba.
Kisha baada ya ibada hiyo ya matoleo ya zaka na sadaka, tutaingia sehemu ya pili ya sadaka ya majengo tukiongozwa na Boniface Nanai, na kisha Prospect Singers watatuongoza kwa wimbo wa kwanza kabla ya muhutubu Mchungaji Semba kusimama. Na niwatambulishe tu mafundi mitambo. Namuona Ezekiel Sinduije, Sauli Sinduije akiwaongoza mafundi mitambo na mpiga kinanda Bwana Kuboja, na tunaye Ezekiel Gagili ndo anaye control projector yetu, lakini tunao mashemasi wetu wa kanisa watatuongoza katika ibada ya matoleo pia. Basi kwa namna ya pekee, kwa utambulisho huo na utaratibu huo, ni wasi sote kwa kicho mbele za Mungu tukitafakari, tusimame kuimba wimbo namba 149.
Kuwa wake Yesu, je, ni kusudi lako? Ungeenda naye njia nyembamba, unataka aubebe mzigo wako, awe mwongozi wako. Uwezo wake unatutosha, na damu yake itakusafi, kwa vile ukubali ni bora afanye mapenzi yako nawe. Unataka kwa unapokuita kupata amani kwa kumpa vyote, wataka uwezo usianguke kamwe, awe mwongozi wako. Uwezo wake unatutosha, na damu yake itakusafi, kwa vile ukubali ni bora afanye mapenzi yako nawe. Wataka raha katika ufalme wake, ungeshinda kwa majaribu yote, ungefanya kazi yake vizuri sana, awe mwongozi wako. Uwezo wake unatutosha, na damu yake itakusafi, kwa vile ukubali ni bora afanye mapenzi yake nawe.
Basi asubuhi ya leo nipende kuwaleta karibu na Bwana. Amekuwa nasi pamoja katika siku 10 za maombi, na leo hii nipende kila mmoja aweze kufungua moyo wake, aweze kurudisha sifa na shukrani kwa Mungu kwa kile alichotufanyia. Basi tutapiga magoti huko nikiomba. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba uko mbinguni, tunasema asante kwa kuwa nasi majuma mawili hizi siku 10. Angalia tena ni muda wa pekee tena tunanyenyekeza miguuni pako tukileta sifa na shukrani miguuni pako Baba. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu malaika zako wakisubiri kila mmoja wetu aweze kutangaza ule ushindi uliotufanyia. Tunakushukuru kwa sababu kwa wagonjwa wameweza kupona, kwa wale vijana waliokuwa Omba kuoa na kuolewa tayari umewapatia wenzo. Kwa wale walikuwa wakihitaji Baba kipato au kazi ya kufanya, Baba tayari umewapatia. Tunakushukuru kwa asubuhi ya leo kwa sababu uhusiano wetu umetengemaa katika ndoa, katika familia, katika kanisa. E Mungu Baba, kwa njia pekee tunarudisha sifa, shukrani mkononi mwako. E Mungu, angalia kuna ibada ipo mbele yetu. Mtumishi wako Pastor Paul Semba anapoenda kupanda na kusema pamoja nasi kupitia wewe. E Mungu, uweze ukaongea nasi asubuhi ya leo kile ulichotuandalia. Lakini Baba, usiweze ukamsahau mtumishi wako. Kumbuka huduma yake anapokutumikia, kumbuka familia yake. E Mungu, tunamleta mkononi mwako tukiamini kwamba ibada ya leo utakuwa pamoja nasi na malaika zako wataweza kuzungumza nasi kwa kile ulichotuandalia. Tunajikabidhi mkononi mwako kwa jina Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Sabato njema, Januari 16, 2020, Sabato ya Januari 16, 2021, na kichwa cha leo kinasema Musa alipomtanguliza Mungu. Tuanze na mchanganuo wa sadaka. Field au conference ni 20%, bajeti ya kanisa ni 42%, conference kuu ni 20%, division ni 5%, union ni 5%, taasisi za field au conference ni 2% na vyombo vya habari ni 6%. Kumtanguliza Mungu kunaweza kuwa jambo gumu. Je, tunaweza kujifunza nini kutoka kwa Musa ambacho kitatusaidia kumtanguliza Mungu katika maisha yetu leo? Musa alijaribu kuokoa watu kwa nguvu zake mwenyewe, haikuwezekana. Alifukuzwa kutoka Misri na ndoto zake zikawa zimekufa. Baada ya miongo kadhaa kupita akifanya kazi kama mchungaji jangwani, jambo la kushangaza lilimpata Musa. Mungu alimuita kufufua ndoto za ujana wake na kusaidia watu wa Israeli kuachiliwa kutoka utumwani. Musa hakuwa tayari. Hakuweza tena kuzungumza vizuri na aliamini alikuwa mzee sana kuweza kumkabili Farao. Alikuwa sahihi kuhusu hilo. Kwa Musa kumtanguliza Mungu kulimaanisha kukataa kuamini katika uwezo wa nguvu zake mwenyewe. Kulimaanisha kuweka maisha yake yote mikononi mwa Mungu na kukubali wito huo kulingana na nguvu za Mungu, sio upungufu wake mwenyewe, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Kutoka 4 mstari wa 10 hadi 12. Musa akamwambia Bwana, "E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito." Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Kwa sababu Musa alimtanguliza Mungu, taifa lake lote liliokolewa kutoka utumwani. Musa hakuwa mkamilifu na sisi pia sio. Kama vile Mungu alivyomwita Musa, bado anatuita ili tumtangulize yeye katika maisha yetu. Kila mmoja wetu ana jukumu la utume maalum ambao unaweza kupatikana tu kwa kumtanguliza Mungu. Ingawa hili inawezekana kuwa gumu, Roho Mtakatifu anatusaidia kwa ujasiri kulifanya. Mnasemaje? Wito wa leo ni kwamba Musa alimtanguliza Mungu. Mfano wake unatufundisha kufanya vivyo hivyo. Wakati mashemasi wanapokusanya zaka na sadaka, tunapewa changamoto ya kumtanguliza Mungu katika maisha yetu. Na ombi letu leo, tumuombe Mungu atusaidie tuweze kumtafuta yeye na ufalme wake kwanza kama alivyofanya Musa. Tuombe.
Mpendwa Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunalihimidi jina lako masaa haya tunapoenda kutoa zaka na sadaka. Tunaomba Bwana upokee mioyo yetu, pokea na sadaka zetu zifae kwa ajili ya utumishi wa kazi yako. Asante kwa kujibu haya kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Leteni, leteni, leteni kwa Bwana. Leteni, leteni, lete mtabarikiwa. Leteni, leteni, leteni kwa Bwana. Leteni, leteni, lete mtabarikiwa. Ni agizo la Bwana kutoa sadaka zaka kwa uaminifu, maana ni mali yake. Leteni, leteni, leteni kwa Bwana. Leteni, leteni, lete mtabarikiwa. Leteni, leteni, leteni kwa Bwana. Leteni, leteni, lete mtabarikiwa. Leteni, leteni, leteni kwa Bwana. Leteni, leteni, lete mtabarikiwa. Ni baraka ya Bwana tunaizuia sisi, tunapobarikiwa hatutaki kutoa. Leteni, leteni, leteni kwa Bwana. Leteni, leteni, mtabarikiwa. Leteni, leteni, leteni kwa Bwana. Leteni, leteni, lete mtabarikiwa. Leteni, leteni, leteni kwa Bwana. Leteni, leteni, lete mtabarikiwa. Mungu abariki wale waaminifu, usisite kutoa baraka uko nao. Leteni, leteni, leteni
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwaletea somo la sadaka majengo kama ifuatavyo. Matoleo ya Sabato iliyopita tarehe 9 mwezi wa kwanza, ahadi kwa ajili ya ujenzi ilikuwa ni 1,228,200. Tofali moja ilikuwa ni 460,250. Makusanyo ya vitabu ilikuwa ni shilingi 50,000. Mnasemaje kanisa? Somo linasema toa moyo wako kuwa dhahabu takatifu. Nasema nitaleta nini mbele zako Bwana ili nikushukuru kwa wema wako mwingi kwangu? Kwanza mimi mdhambi tena mnyonge, e Bwana, nashindwa kabisa kueleza wema kwangu. Zashangaza sana rehema zako kwetu sisi tulio hai, hakika wastahili sifa, shukrani na kuabudiwa. E Baba, tuseme nini? Mambo makuu umetenda maishani mwetu, kweli yashangaza, tena mkono wako tumeuona, maana ukiponya na kuokoa watu. Kwa hiyo imetupasa kuzishuhudia kazi zako za ajabu, tukiimba na kutoa shukrani zetu mbele zako. Hivyo basi, kama uishivyo Baba Mtakatifu, tunapojiandaa asubuhi ya leo kutoa sadaka ya majengo, twakuomba upokee kwa kadiri tutoavyo na kuibariki. Zaidi ya yote uipokee mioyo yetu asubuhi ya leo. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba, tunashukuru kwa ulinzi wako. Masaa matakatifu ya ibada, tumekuja sehemu ya pili kwa ajili ya matoleo ya majengo. Endelea kuyabariki watumishi wako wanavyotoa sadaka hizi ziweze kutengeneza jengo lako pamoja na kukamilisha ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Tunaomba haya machache katika jina la Yesu Kristo wetu, amina.
Bwana ametupatia mali nyingi sana maishani, lakini huwa hatupendi kushukuru kwa fadhili alizotupa, hata uhai tulopewa pia ni wake, hata uhai tulopewa pia ni wake. Bwana ametupatia mali nyingi sana maishani, lakini huwa hatupendi kushukuru kwa fadhili alizotupa, hata uhai tulopewa pia ni wake, hata uhai tulopewa pia ni wake. Tutoe kwa moyo, maana ni mali yake, hata tulivyo navyo vyote ni vyake. Turudishe shukrani zetu kwa Mungu wetu alotupatia. Tutoe kwa moyo, maana ni mali yake, hata tulivyo navyo vyote ni vyake. Turudishe shukrani zetu kwa Mungu wetu alotupatia.
Tunapata mibaraka mingi sana maishani, na kweli tuamini ahadi zake, maana ameahidi kutubariki sote, maana ameahidi kutubariki sote. Kila tutopa kwake Bwana tunapata mibaraka mingi sana maishani, na kweli tuamini ahadi zake, maana ameahidi kutubariki sote, maana ameahidi kutubariki sote. Tutoe kwa moyo, maana ni mali yake, hata tulivyo navyo vyote ni vyake. Turudishe shukrani zetu kwa Mungu wetu alotupatia. Tutoe kwa moyo, maana ni mali yake, hata tulivyo navyo vyote ni vyake. Turudishe shukrani zetu kwa Mungu wetu alotupatia. Tutoe kwa moyo, maana ni mali yake, hata tulivyo navyo vyote ni vyake. Turudishe shukrani zetu kwa Mungu wetu alotupatia. Tutoe kwa moyo, maana ni mali yake, hata tulivyo navyo vyote ni vyake. Turudishe shukrani zetu kwa Mungu wetu alotupatia.
Basi niwakaribishe Prospect wasogee hapa mbele. Nitoe matangazo kadhaa ambayo tunapaswa kuyazingatia kwa ajili ya vipindi vyetu vya mchana. Mara baada ya kumaliza ibada yetu hii ya asubuhi, ni waombe wajumbe wote wa baraza la kanisa, tutasogea mahali hapa kwa ajili ya baraza la kuwapitisha na kuwahoji wale watakaokuwa wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Lakini saa 8:30 Mungu akitujalia tutawaapisha hapa kanisani na kisha tutaelekea kwenye ubatizo, na mara baada ya ubatizo tutaanza vipindi vya uimbaji ambavyo vitaendelea, na tunatamani muda ukituruhusu saa 10:30 Mchungaji Semba atasimama kwa ajili ya somo tena la jioni. Mara baada ya somo hilo tutakuwa tumemaliza vipindi vyetu kwa siku hii ya leo, na ninaamini tutabarikiwa. Nikumbushe, wakati wa kipindi cha matangazo kuna karatasi zilikuwa zikipita kwa ajili ya washiriki kuandikisha majina yao na kusaini. Niombe hizo karatasi asitokee wa kuondoka nazo, bali zote anatakiwa apatiwe katibu wa kanisa. Kama umfahamu, mlango chumba cha huku hapa nyuma ni ofisi ya katibu wa kanisa, tuhakikishe tumepeleka karatasi hizo. Prospect, karibuni kwa ajili ya kumkaribisha mchungaji.
Nimejifunza kumtumaini Yesu katika shida na Nimefahamu wakati wote Bwana huniwazia yaliyo mema. Nimejifunza kumtumaini Yesu katika shida na raha. Nimefahamu wakati wote Bwana huniwazia yaliyo mema. Nijapopita katika maumivu makali ya maisha, mwovu akijaribu kuniangusha, nimejengwa mwambani. Yesu ni tumaini langu, mwamba usioangushwa. Nijapopita katika maumivu makali ya maisha, mwovu akijaribu kuniangusha, nimejengwa mwambani. Yesu ni tumaini langu, mwamba usioangushwa. Nilipoanguka aliniinua, niliposhindwa kanishindia, kanipa uhai nami ninamsifu. Yesu ndiye tumaini langu. Nilipoanguka aliniinua, niliposhindwa kanishindia, kanipa uhai nami ninamsifu. Yesu ndiye tumaini langu. Nijapopita katika maumivu makali ya maisha, mwovu akijaribu kuniangusha, nimejengwa mwambani. Yesu ni tumaini langu, mwamba usioangushwa. Nijapopita katika maumivu makali ya maisha, mwovu akijaribu kuniangusha, nimejengwa mwambani. Yesu ni tumaini langu, mwamba usioangushwa.
Yesu ndiye tumaini la hakika maishani, tumfuate siku zote, aongoze njia zetu. Yesu awe tumaini letu. Hey.
Nijapopita katika maumivu makali ya maisha, mwovu akijaribu kuniangusha, nimejengwa mwambani. Yesu ni tumaini langu, mwamba usioangushwa.
Wa Mungu, habari za ibada. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Katika siku hizi 10 ambazo amenena nasi akitubariki, alipokuwa anatusikiliza tukizungumza naye katika sala, huku akigusa mahitaji yetu kila mmoja. Tunawatia moyo mchana, napata nafasi za ushuhuda, lakini uonane na uongozi tuweze kuratibu idadi ya watu hao utakuwa nao wakati wa mchana katika huduma ile ya mchana baada ya mapumziko ya chakula na huduma ya ubatizo. Tutarejea hapa kama ambavyo tumetangaziwa. Kwa hivyo waone viongozi wetu wa kanisa katika kipindi maalum cha ushuhuda. Siku hizi 10 zilikuwa na neno kuu kabisa kwa wale ambao pengine kwa sababu ya maisha haya yana dharura nyingi, haukuweza kufika, lakini kupitia mitandao ya kijamii utakuwa umeona kutafuta uamsho tarehe 6 mpaka 16. Na siku hizi 10 ziliisha jana. Tulikuwa na somo la kwanza kabisa lililofungua akili yetu na kutuelekeza katika jukumu kubwa, zawadi ya Yesu ya pekee zaidi, ambaye ni Roho Mtakatifu. Masomo haya yote kwa siku 10 yalikuwa na ajenda kubwa. Tukiwa na Roho Mtakatifu, sisi tutafanana na Yesu, tutaitwa watoto wa Mungu, tutashinda dhambi, tutakuwa vyombo mikononi mwake, atatutumia sisi kuwafikia wanadamu wenzetu, na sisi ni warithi wa ufalme wa Mungu. Roho Mtakatifu ulikuwa ndio wimbo wa siku 10. Lakini huyu Roho Mtakatifu anatujalia, siku hizi zote 10 ilikuwa ni kutujalia kufahamu hayo maarifa. Maarifa hayo ni neno la Mungu. Kwa hiyo tulikuwa na tafakari ya neno la Mungu, lilikuwa likiongeza uelewa wa namna tunavyoweza kuamshwa neno kila siku. Na jana ilikuwa ni siku ya 10 kutafuta uamsho pamoja. Tukaona tunahitaji kuanza upya katika neno na Roho Mtakatifu. Tunaposema uamsho ni ufufuo, na kinachofufuliwa ni nia, kama ambavyo Warumi 12 mstari wa 2, mfanywe upya nia zenu. Biblia inatumia neno kufanywa upya, kufanywa upya. Hilo neno lina maana ya uamsho, kufufuliwa. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mjazwe Roho wa Mungu na kufanywa upya nia zenu. Hiyo ndiyo Warumi 12 mstari wa 2. Nia zetu zinafanywa upya, kama ambavyo huyo huyo Paulo aliwaandikia wa Filipi 2 mstari wa 5, iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo nia, mtazamo, lengo, Madhumuni, maudhui ya kuishi kwetu yabadilike, yasiwe ya ulimwengu. Hatuhitaji kufatisha ulimwengu, tunahitaji kumfatisha Yesu Kristo. Na hayo ndio tunakwenda katika maisha yetu yaliyosalia kabla hatujarejea mavumbini, ama Yesu hajaja na utukufu. Kabla hayo hayajatokea, kwamba ni kifo kinatangulia kwanza, ama ni Yesu anakuja akitukuta hai. Bila Roho Mtakatifu tumepotea. Huyu Roho Mtakatifu ametajwa katika Tito 3 mstari wa 5 na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye wakala, ndiye anayesababisha mtu kuwa hai. Roho Mtakatifu ndiye anayetufanya upya, tunakuwa watakatifu, watu walioamshwa, walio hai. Roho Mtakatifu. Na hii haianzi na sisi. Wakati wa uumbaji, ile Mwanzo 1 mstari wa 2, 3, Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Tena Biblia inasema akatulia tohova. Maana yake kulikuwa katika hali isiyo ya kawaida. Aliyeleta utulivu wakati uumbaji wa uhai utapotakiwa ufanyike kwenye sayari hii, Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Katika uumbaji, Roho wa Mungu. Ndio maana unaona Zaburi, Roho ya Bwana imeniumba, akizungumzia upya. Naona Daudi anasema uniumbie moyo mpya, moyo safi. Ni kitenzi kile kile bara ambacho hakitumiki na mwanadamu, kinatumika na Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba. Hilo neno aliumba, hicho kitenzi aliumba hakitumiki na mwanadamu, huwa kinatumika na Mungu mwenyewe, anayeleta vitu bila kujali mada iliyokuwepo. Anavileta yeye upya, havikuwepo kabisa. Hategemei udongo, hategemei chochote, anavileta, havitakuwepo, havikuwepo bara. Na yeye huyo Roho wa Mungu, wakati wa mpango wa ukombozi, taarifa ilienda kwa yule Mariamu, Roho wa Mungu atakuwa juu yako, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Katika mpango wa ukombozi, Roho wa Mungu atatulia juu ya Mariamu. Wakati wa uumbaji, huyo Roho. Wakati wa ukombozi, huyo Roho. Na haikuanza tu katika kufanyika mwili, lakini hatua zake zote za kutumika. Kwenye ubatizo akashuka kama ua. Huyo ndiye aliyemuongoza jangwani. Ibilisi anapomjaribu Yesu hajaenda jangwani hivi hivi, alikuwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana alishinda hayo yote katika kufanya kazi aliyotumwa kuifanya. Alifungua moyo na Roho wa Mungu alimjaza kila siku. Ndiposa akasema pale Nazareti siku ya Sabato, katika ile Luka 4 mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, Amenitia mafuta ni wahubiri masikini habari njema. Huyo ndiye aliyekuwa juu yake. Ukizungumzia kazi za Yesu hapa duniani, ni matokeo ya Roho wa Mungu juu yake. Ndio Yesu akasema, ukimkosea mwana wa Adamu waweza ukawa na nafuu, lakini ukimnena vibaya Roho wa Mungu utakuwa umemkufuru na utakuwa na dhambi isiyosameheka. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu katika Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 7 mpaka mstari wa 12, huyo ndiye anayehakikishia ulimwengu habari ya dhambi, habari ya haki, habari ya hukumu. Roho wa Mungu. Ndio maana Paulo anaandikia Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, msimuhuzunishe yeye, maana yeye ndiye anawekea muhuri hata siku ya ukombozi. Waisraeli katika Agano la Kale walipomuudhi, aligeuka akapigana nao, wakafia jangwani. Roho wa Mungu pekee. Wakati Yesu amefuka anapaa, aliwaambia wanafunzi wake mwishoni mwa maisha yake ya kuwatokea ndani ya zile siku 40, akawaambia, tazama nawaleteeni ahadi ya Baba yangu, msitoke, kaeni kwanza mpate kupewa uwezo. Na hiyo ni Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 21. Subirini kwanza, hamuwezi kuwa vyombo nitakavyovitumia bila Roho Mtakatifu. Matendo 1 mstari wa 8, nanyi mtapokea nguvu akija juu yenu Roho nani? Ndipo mtakuwa mashahidi kuanzia nyumbani. Nendeni katika Yerusalemu, pale mwanzo Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na mwisho wa nchi. Ndio maana walipokuwa na Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, kuanzia hapo na kuendelea, kila walikokwenda mioyo ya watu ilisalimishwa kwa Yesu. Na hata wakagundua walipofikiwa na mitume, wavuvi wa kawaida wa Galilaya ambao hawakuwa na elimu ya juu wakati ule, walionekana sio miongoni mwa watu wakuu, lakini hao ndio mpaka leo ni karne ya 21 ulimwengu unataja juu ya maisha yao. Kila siku walijazwa Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu ndiye aliyewavuvia kuandika hicho tunachosoma leo. Kwa nini neno? Kwa sababu unaposoma katika ile Petro ya kwanza 1 mstari wa 23, na kufanywa upya kwa neno, hatukufanywa upya kwa mbegu inayoharibika, na tukazaliwa mara ya pili kwa neno. Neno linatuzaa mara ya pili. Roho wa Mungu aliwavuvia wakaandika neno, pumzi ya Mungu, kama tulivyosoma Ibrania 4 mstari wa 12, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena linachoma na kugawanya, li jepesi kujua makusudi ya moyo. Neno, ndio maana Yeremia analifananisha kama nyundo inayovunja miamba. Neno liliposemwa na nabii Eliya lilifunga anga, mvua haikunyesha. Hilo neno liliposemwa, Mungu akaleta mvua tena. Hicho ndicho tunachosoma kwa Yakobo 5 mstari wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Neno hilo, neno ndilo ambalo tunasoma Zaburi 119 mstari wa 9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno lako. Neno hilo ndio tunalosoma kauli ya Yesu anapoomba. Injili ya Yohana sura ya 17 mstari ule wa 17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Aliwavuvia neno, linatuzaa mara ya pili na tunazaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo haya mambo mawili haya, neno na Roho Mtakatifu, ndio vinavyotufanya tuwe walioamshwa.
Lakini haliwezi kufanya kitu chochote bila itikio langu na la kwako. Tunapewa mwaliko wa kuitikia neno. Tunapolisikia tunaliitikia, tunalitii. Ndivyo tulivyoona na tukafundishwa ya kwamba unyenyekevu huo ni ufunguo wa uamsho, the key to revival. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akaamshwa bila unyenyekevu. Na unyenyekevu ni nini? Ni utii, ni kuitikia. Sio namna ya kuzungumza na kubadilisha sauti, wala sio namna ya kutembea kama vile unanyata, wala unaposema kwa unyenyekevu tupige magoti tuombe. Unyenyekevu sio mkao. Humbleness is not a posture. Huwezi ukapiga magoti ili useme ni mnyenyekevu, lakini ile ni sign, ni ishara ya moyo unaoitikia na kutii. Na tulipewa mwaliko katika ile Mathayo 11 mstari ule wa 28 mpaka 30. Tulikuwa tukisoma, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini, nami nitafanya nini? Jifunzeni kwangu, maana yeye ni mnyenyekevu wa moyo na ni mpole. Na tukaona shule tunaoalikwa ni unyenyekevu. Tukaenda katika Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 8, Yesu alipokuwa hapa duniani, Biblia inasema alinyenyekea akawa mtii, naam hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo humbleness, humility, unyenyekevu ni kuwa mtii kwa kiwango kipi? Mpaka tone la mwisho la uhai. Na mfano alitupatia hapo. Tukaenda Waebrania sura ya 5 na mstari wa 8, ingawa alikuwa ni mwana alijifunza kutii. Kwa hivyo tukaalikwa kutii. Huo ndio unyenyekevu huo, na hiyo ndiyo imani. Kwa sababu tulisoma Yakobo sura ya 2 kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 26. Yakobo anajadili kutii ama imani, imani isiyo na kutenda, imani haionyeshi kinachoaminiwa, itakuwa haionekani, ni imani iliyokufa na haipo. Akatumia neno imekufa nafsini mwake, akatumia neno haizai. Ila inajulikanaje hiyo? Ni imani ya mashetani. Faith without works, that is demon's faith. Ni imani ya mapepo. Alituambia Yakobo ya kwamba mashetani wanaamini na wanatetemeka, lakini imani yao haina matendo. Lakini wanaamini Mungu yupo, wanaamini, lakini hawajawahi kutii. Ndio maana hawataokolewa, ingawa nafasi yao ilishakapotea, wakafukuzwa kutoka mbinguni, lakini hawawezi kutii. Kwa hiyo tukaona unyenyekevu, utii, imani. Hayo ndiyo maana yake, sio hisia. Imani sio hisia, kwa sababu Waebrania 11 mstari wa 6 anasema yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko, pasipo imani hakuna kumpendeza. Na tukaona imani haiji kwa maneno ya mchungaji Semba. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? Hiyo ndio Warumi 10 mstari wa 17. Kwa hiyo imani sio hisia. Imani inajengwa na neno. Neno ndio linaloleta imani, na tunapotii ndipo tumeitikia, na hiyo ndiyo imani. Kwa nini tunahitaji uamsho? Kwa sababu wale ambao tunaonekana tumekombolewa hatuishi kama anavyotutazamia. Hatuambii wengine habari njema, hatuonekani kutumika mbele zake. Na kwa sababu hiyo maisha yetu yanapambana na kinachokiriwa na vinywa vyetu. Ndicho maana Mungu anatuita Ikiwa ni kwa kunena, ikiwa ni kwa kutenda, ikiwa ni kwa mwonekano, ikiwa namna tunavyokula, ikiwa tunavyokunywa, vile tunavyovaa, vile tunavyotenda, yeye aliye na imani yenye matendo. Kwa sababu hata Ibrahimu hakupewa tu akahesabiwa haki kwa sababu eti aliamini, ila imani yake ilidhihirisha matendo. Tukapewa kielezo cha Rahabu yule kahaba wa Yeriko. Hakuishia tu kuamini, alitenda kwa kuwaficha wale wajumbe wa Israeli. Kwa hiyo kinachopigwa vita na neno la Mungu na Roho Mtakatifu ni ile kuwa na dini ya kwenye mdomo, lakini moyoni haiko. Waaminifu ni walioamshwa. Na tukaona ya kwamba wana wanaoamshwa wanajali mahusiano, yeye na mke wake, yeye na mume wake. Kwingine kote tunaweza kuigiza. Huwezi ukaigiza uhusiano wako na mke ama na mume. Kama unajisikia kichefuchefu na kuwa na mwenzi wako, shida sio mwenzi wako, shida ni wewe mwenyewe ndio una tatizo. Anaweza akawa ni mpagani kabisa na ana tabia mbaya kabisa, lakini Biblia haijatuambia hivi, jisikie kichefuchefu. Nilikuwa mahala fulani, baba mmoja akaniambia, Pastor, huyu mwanamke anasumbua hujawahi ona. Mpaka kuna wakati ninaomba Mungu ili ampumzishe. Nikamwambia hilo ombi unadhani Mungu atalisikia? Nikamwambia wewe ndio una mateso makubwa hata kuliko huyo mwanamke. Mimi ungeniambia kwamba Mungu niandae mimi unipumzishe na hii shida. Kumbe wewe unataka uishi, lakini yule ambaye Yesu bado anashughulika na yeye ndio unataka afe. Watu walioamshwa hawana kesi na wenzi wao, wala hawaombi Mungu badilisha mume wangu, wala hawakazani kufunga badilisha mke wangu, ila watakazana Mungu nibadilishe mimi. Biblia imesema sisi ni nuru ya. Usidhani mwenzi wako sio ulimwengu, ni sehemu ya ulimwengu. Sisi ni chumvi ya dunia. Usifikiri mwenzi wako sio dunia. Anaweza akatae ukweli unaomweleza, lakini maisha yako ya uchamungu hawezi kuyakataa. Mahusiano, familia zetu mahusiano, wanaofanya kazi nao mahusiano, na wanatoka nao mahusiano, na kila mwanadamu. Na hiyo tulisoma Zakaria sura ya 4 mstari wa 6, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, ni kwa Roho wa Mungu, asema Bwana wa majeshi. Hakuna mtu atakayeishi maisha hayo bila Roho Mtakatifu, hayupo. Ndio maana ajenda inaenda, lakini inarudi kwa Roho Mtakatifu. Inaanza na hapo, inatembea na hapo, inamaliza na hapo, inarudi na hapo. Ni cyclic, inaenda namna hiyo, inazunguka, sio linear. Inaenda, unarudi, unaenda, unarudi. Bila Roho Mtakatifu ndio agent wa revival and reformation. Bila yeye hatuna uhai. Na tukaona tunakuwa naye sio tu jana, sio tu leo. Tulisoma Injili ya Yohana sura ya 12 na mstari wa 24, chembe ya ngano ikianguka katika nchi ikabaki hivyo hivyo haitazaa, lakini ikifa itazaa mazao mengi. Na Yesu akazungumza sura hiyo ya 12 ya Injili ya Yohana mstari ule wa 31 na 32, akasema sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, sasa ulimwengu huu utahukumiwa, nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Mstari wa 33 unasema aliyasema hayo akimaanisha mauti yake.
Kwa hiyo wakati Yesu anaenda msalabani, hafi peke yake, anawavuta wote wafe pamoja naye. Hiyo ndio lugha ya Paulo kwa Wakorinto ya pili sura ya 5 na mstari wa 14. Paulo anawaandikia hivi, tumehukumu hivi, mmoja alikufa, basi walikufa wote. Yesu hawezi kufa peke yake na sisi tukabaki, tunakufa pamoja naye. Na hiyo kitendo cha kifo hicho ndio tukasoma Wagalatia 2 mstari wa 20, nimesulubishwa pamoja na nani? Na Kristo, lakini ni hai, na uhai nilio nao ninao kwa imani ya mwana wa nani? Kama Paulo alisulubishwa pamoja na Kristo, na wakati Paulo anaandika kwa Wagalatia, Yesu alikufa mwaka 31 AD, na anaandika kwa Wagalatia kwenye miaka 50 na kitu hapo, kabla ya 60, kwenye 50 na kitu. Kwa hiyo wakati anaandika maneno hayo, nimesulubishwa pamoja na Kristo, maana yake nimekufa naye. Alipokufa msalabani, yeye anayeamini anakufa pamoja naye. Na kitendo cha kufa sio siku moja. Ndio maana akaandika Wakorinto ya kwanza sura ya 15 mstari wa 31, akasema hivi, kwa sababu ya hayo ninakufa kila siku. Ni kila siku. Maana yake revival and reformation should be on day basis. Yani haiwezekani kuwa leo halafu kesho nikasema nilishaamshwa. Ni kila siku. Mawakala wa kutuua neno na Roho Mtakatifu anatuua, anatuisha. Akarudia Paulo kuandika kwa Wakorinto ya pili sura ya 4 mstari wa 16, tunafanywa upya siku kwa siku. Hayo yote si kwa uwezo, si kwa nguvu, ni kwa Roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Ndio maana Yesu akasema katika Mathayo 16 mstari wa 24 mpaka 26, Yesu akawaambia makutano waliokuwa wanamfuata, mtu yeyote akitaka kunifuata, moja, ajikane nafsi; mbili, ajitwike msalaba wake; tatu, anifuate. Akahoji, mtu atatoa nini baada ya nafsi yake? Mtu atapata faida gani akiupata ulimwengu wote akapoteza nafsi yake? Tutatoa nini baada ya nafsi? Kinachotakiwa kwangu ni nafsi, ndio inayotakiwa. Mbingu zinadai nafsi, total surrender, not of things, not of goods, but ourselves. Sio vitu, sio bidhaa fulani, anataka tusalimishe nafsi, sio sehemu, sio kwa sehemu kubwa, all of it, not half of it, not almost of it, all of us. Chochote ulicho nacho, ulivyo wewe, hicho kisalimishwe. Ndio maana akaandika Warumi 12 mstari wa kwanza, na wasi toeni miili yenu iwe dhabihu takatifu yenye kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenye maana. Kwamba tuchukue msalaba, manake twende tukafe, tumfuate. Luka akaiweka vizuri katika Injili ya Luka sura ya 9 na mstari wa 23, yeyote anayetaka kunifuata ajikane nafsi, ajitwike msalaba wake kila siku. Hiyo ndio kitu Luka ameandika, every day, daily, yani kufa kila siku, anijitwike msalaba wake anifuate kila siku, alafu anifuate. Tunakwenda kuomba. Kabla tujaomba, tutaomba ili Mungu atusaidie, kwa sababu tunachokiona kwa macho, tunachoweza kukigusa ni neno.
Na lile neno haliji lilivyo, ni Roho Mtakatifu. Tunahitaji tunapoimba wimbo namba 52 tusimame. Namba 52, nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza nikiwa na majonzi, ninapofiriwa, neno ni nuru. Imba kwa kutafakari, imba kwa furaha. Kiongozi wa nyimbo tafadhali sogea hapa. Baada ya wimbo huo tutagawanyika wawili wawili. Neno linapokuja haliji peke yake, usisahau lina Roho Mtakatifu. Kama Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi wa 10 inavyosema, neno lilipotabiriwa mifupa ikarejeana, kiungo kwa kiungo, mfupa kwa mfupa, kisha mishipa, kisha nyama, kisha ngozi. Neno likisemwa, Roho yuko pamoja na neno. Upepo ukawapulizia mifupa mikavu, wakainuka jeshi kubwa. Nipe Biblia.
Nipe Biblia
Taya furaha wapate nuru,
wasafirio, hakuna ya kuzuia amani, kwani Yesu alituokoa. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nihuzunikapo, ikinijaza moyoni dhambi. Nipe neno zuri la Bwana Yesu, nimwone Yesu Mwokozi wangu. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nipate kuona hatari zilizo duniani, nuru ya neno lake Bwana Yesu litaangaza njia ya kweli. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia, taa ya maisha, mfariji tunapofiliwa, unionyeshe taa ya mbinguni, nione utukufu wa Bwana. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho Nitaendelea.
Omba Mungu ahadi za neno lake, uitikie neno, kuwa mwaminifu. Tafuta jirani yako, kama mazingira hayataruhusu kupiga magoti, namna mtakavyokubaliana. Lakini ukiweza kupiga magoti kama mazingira humu ndani yanaruhusu, siwezi kujua huko nje, wawili wawili. Baada ya dakika 2 tutaimba. Tafadhali kiongozi wa nyimbo atatuongoza ubetu mmoja tu wa wimbo huo, Nipe Biblia, na chorus yake. Tukisikia chorus yake tutaketi tunapomalizia hiyo chorus. Dakika 2, omba ahadi za neno la Bwana, omba juu ya neno la Mungu, lina uwezo wa kutuzaa mara ya pili.
Nipe Biblia, nyota ya furaha, wapate nuru wasafilio. Hakuna la Zuia amani, kwani Yesu alituokoa. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea.
Danieli 6 na mstari wa 10, msomaji tafadhali soma. Danieli 6 na mstari wa 10. Haya ni maisha wakati wa mfalme Dario, mtawala wa Medi na Uajemi. Wakati huu Danieli akiwa sasa ni mzee, baada ya kuonewa kila aina ya uwivu kwa sababu ya uadilifu wake kazini, na ajenda ikawekwa kwa ajili ya siku 30 kutoabudu chochote isipokuwa mfalme. Na mfalme akaridhia, akaweka muhuri, kwa sababu sheria ya Medi na Uajemi haitanguki. Waliamini kutengua sheria iliyowekewa na muhuri na mfalme, maana yake mfalme ametenguka, kwa sababu walimuona mfalme kama Mungu. Na ndio maana haikuweza kutenguka sheria ya Medi na Uajemi, kwamba mfalme alikuwa akosei, mfalme hauwezi kuanguka, infallible, inerrant. Hicho ndicho alikuwa anamwangalia, na hakujua kwamba rafiki yake Danieli alikuwa akitafutwa. Kwa hiyo akaweka muhuri, ikawa sheria isiyobadilika. Alikuja kufahamu aliyekuwa anatafutwa ni Danieli. Na kama kawaida, Danieli sura ya 6 na mstari wa 10, tunahitaji kuona huu ujasiri wa Danieli. Hii dunia ina fitina zote, kuanzia nyumbani, katika makazi unayokaa, kazini ulipo, kwa vyovyote vile ziko fitina. Na ikitokea, kwa sababu huu mwadilifu ni mkweli, usiyechukua rushwa, upokei rushwa, lakini wanaokaa nao wamekuona kama mwiba. Inaporuhusiwa kutokea kwenye hii dunia. Danieli sura ya 6 na mstari wa 10.
Hata Danieli alipojua ya kuwa
Alipojua ya kuwa
yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
wameshaweka sahihi,
akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
kama kawaida yake akafungua madirisha yake kuelekea Yerusalemu.
Akapiga magoti mara tatu kila siku,
Kila siku ilikuwa ndio kawaida yake.
akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Akasali, akashukuru mbele za Mungu wake siku zote. Naomba sasa sikiliza vizuri. Danieli alijua wameweka muhuri, atakayeasi atatupwa kwenye tundu la simba. Biblia inasema akishakujua hayo, wameweka muhuri, alienda nyumbani kama kawa. Siku hiyo hajafunga madirisha kama kawaida. Na wale watu walijua huyu mtu hatutampata popote isipokuwa uhusiano wake na Mungu, hapo tutampata. Ndio maana walitengeneza ile kitu mpaka mfalme bila kujua akaweka muhuri. Walijua tutampata kuhusiana na Mungu, wa kuabudu wewe siku 30, asiabudu yoyote. Kwa hiyo Danieli hatishiki na mazingira kubadilika. Safari hii hajafunga madirisha kama kawaida, alifungua madirisha. Nahitaji uweze kuona jambo hili. Lakini mambo mawili aliyoyafanya ni haya: akasali, moja, mbili, akashukuru. Kiswahili wametafsiri neno akasali, lakini neno la Kiebrania linasema hivi, akasifu. Mambo mawili, akamsifu na akamshukuru Mungu. Mimi kichwani ninachohangaika ni hiki: unamsifu Mungu kwa lipi na unamshukuru Mungu kwa lipi wakati sheria imekwisha wekewa muhuri? Maombi yake yalikuwa ni ya kusifu na ya kumshukuru Mungu.
Hivi tuseme sisi wa Tanzania, ikatokea serikali yetu ikasema hakuna ibada siku ya saba ya juma. Iwe ni kwenye miji yenu, iwe ni mahala popote. Utasikia wale wanaotaka miongozo, conference tupatie mwongozo. Yaani unajua mpaka dakika hii kweli unatafuta mwongozo wa namna ya kumwabudu Mungu hata wakati wa COVID-19. Magoti si yaliregea? Yaligongana ama ya kugongana? Na hiyo ni COVID-19. Wakati mwingine si tunashukuru sana kwa rais wetu. Nataka niwaambie, yule roho aliyemtia moyo huyu rais wetu, huyo Mungu ndio tunapaswa kumshukuru kwa ajili yake. Unajua mpaka viongozi wa dini waligongana, viuno viliregea. Kwani hamkusikia? Kwani hamkuona? Ndio maana wakati wa ibada usisubiri mwongozo wa mchungaji Semba. That is the moment. Kama ulishajenga imani kwa Mungu wako, wewe ni mwaminifu. Lakini kama vitu vya kawaida tu vya utoaji wa zaka na sadaka tunajipiga chini, vya kumtumikia tunajipiga chini, leo wai unatakiwa. Huwa ninasikitika napoona sema huyo Sunday roho inakuja, sijui kule wamepitisha nini, sijui Ulaya walimpokea papa, hiki kimefanyika. Unahangaika mno kufuatilia nyendo za kiongozi wa dini, kwa sababu Biblia ilishasema when the time will come, hiyo roho hiyo itafikia kwenye kilele na security na dunia yote, secular and religious powers and political powers wataunite pamoja, na Sunday law itakuja. Lakini Sunday law haina chochote kwetu isipokuwa dhambi kama ijakoma. Vingine hivyo vyote havitatusaidia, ila sisi na dhambi na uhusiano wetu na Mungu ndio unaokiria hicho. Ndio maana kuna revival. Hayo yatakuja kwa sababu Mungu ameyasema, hayahitaji kufanya amsha amsha. Roho wa Mungu anapotulia sio harara, hofu nini. Na ndio maana unabii wa kuwaonyesha watu nini mpaka wanabaki wana hofu, mwisho wanafunga siku 7 mfululizo, wanafikia wanamshawishi Mungu wanapoacha kula. Wewe usomi Mungu atatowesha tumbo na chakula. Can you convince God because you are fasting? Kwa sababu fasting maana yake ameeleza kwenye Isaya ni kuacha uovu, kulegeza kamba na nira na maisha yote ya dhambi. That is true fasting. Lakini kama mtu ameacha chakula anakutana nacho na hana habari ya dhambi, unabadilisha masaa ya chakula tu. Danieli alimsifu Mungu na alimshukuru. Why? He praised and he gave thanksgiving. Mimi ninachojiuliza, kwa nini anamshukuru Mungu kwa lipi wakati it is already carried, sealed, na haiwezi kuwa revoked, haiwezi kurejeshwa nyuma. Halafu yeye, ningelikuwa mimi leo tungelisikia Mungu ingilia kati, badilisha ile kauli. Maombi ya wafuga minyoo. Hapa Burundi kuna kituko kilichofanyika. Lakini niwaambie ndugu zangu, usikose mchana kuja. Unajua haya maombi tunayoomba leo ni hofu tu ya mauti ambayo ni usingizi. Ukisoma nyaraka za mitume, walikuwa wanaandika hizo nyaraka wakati waumini wanateswa, wanauawa. Hawakuambia ya kwamba Mungu ingilia kati, badala yake anasema may God of all comfort, Mungu wa faraja yote, comfort you in your affliction. Mungu akufariji katikati ya mateso yako. Na hawakusema Yesu anakuja yaondoe, ila waliwatazamisha siku sio nyingi Yesu atakuja. Mungu atakuja.
Hakuna mahali utasoma kwenye nyaraka za mitume Yakobo, Petro, Paulo wakiambia watu ya kwamba ikitokea mambo ya mateso Mungu ingilia kati uondoe. Badala yake wanawa challenge, demonstrate your faith. Sisi leo ikitokea shida, Mungu ingilia kati, badilisha sheria, hiki na kile. Mwisho mpaka mtu anakuja hapo, nini kinaendelea? Yaani kesi yangu ni wiki ijayo. Kwa hiyo tunaombea nini? Mungu aingilie kati. Kwa kufanyaje? Ili hukumu ibadilishwe. Hiyo si ombi. Unajua ajenda ya Mungu kwa wewe kusingiziwa? Unaielewa? Kuna wakati Mungu anataka uende gerezani ili ukutane na watu ambao hawataokolewa wakiwa uraiani, ila watahubiriwa wakiwa gerezani. Wewe sio mtakatifu sana kuliko Yohana Mbatizaji, lakini alienda gerezani. Unafikiri hakuomba yeye? Mmenyamaza, sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Anasema sasa, anasema nini hiyo? Sisi tunaomba Mungu, simamia imani ya mtumishi wako tunaposubiri mipango ulio nayo juu ya ajenda hii. Kama ataenda gerezani, Yusufu alienda, lakini Biblia inasema Mungu alikuwa na Yusufu wherever he went. Popote alipokwenda Mungu alikuwa naye. Mungu alikuwa na mitume. Hata wakina Petro waliomba, lakini walichinjwa, walisulubishwa kichwa chini miguu juu, wakina Paulo. Yaani Paulo yule ambaye aliambiwa akaona maono waziwazi, vuka uje Makedonia, uje utuokoe, na Makedonia ni Ulaya. Alionyeshwa twende Makedonia, na alipofika Makedonia ambayo ni mji wa Filipi, alikula viboko, akawekwa gerezani, sero dungeon. Dungeon ni gereza la chini ya ardhi. Unajua sisi leo eti kama Mungu amekuonyesha maono uende, sijui uende kijiji gani, umetoa neno kule watu wameitikia, lakini ukawekwa nguvuni, ukala bakora, bakora ambayo ikipiga inandoana inatoa nyama, na wakawa uchi wote Paulo na Sila, wakatupwa chini ya ardhi, gereza la chini ya ardhi. Lakini wanaume wao usiku, baada ya kusema Mungu, hivi ni kweli ulinionyesha maono? Ndio maana huwa nikisikia watu nasema, oh, amenikwaza mwalimu wa kwaya, siku hizi siimbi. Oh, mkurugenzi wa shule ya Sabato amenikwaza, kwa hiyo siku hizi siji mapema shule ya Sabato. Oh, silikuwa mwanaidara huyo amenikwaza, sijui ni mzee. Huo ni utoto tu wa kiroho. Changamko, utafia dhambini. Hujapigwa hata makofi na mzee. Wakikupigaje? Kuwa na Roho Mtakatifu sio kwamba you will be untouchable. No. Ndio watakushughulikia zaidi. Sisi tunachoshughulikiwa hapa sio ni kigeni, walishashughulikiwa mitume. Na hiyo ndio njia. Ndio maana ameandika kwenye Wafilipi 1 mstari wa 29. Amesemaje hapo? Napokwenda mwishoni hapa. Anasemaje hapo? Soma Wafilipi 1 mstari wa 29, anasemaje?
Maana mmependwa.
Sio kupendwa.
Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
Kwa ajili ya Kristo tumepewa moja, kuamini; mbili,
si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
wewe tumepewa hayo yote mawili. Tambia pastor, don't complicate the religion. Unaifanya dini kuwa mbaya. Sisi tunataka tu kuamini. Yaani sisi ni kuamini tu. Paulo anasema badilisha upande wa shilingi. Tumepewa vyote viwili, kuamini na kuteswa kwa ajili ya Kristo. Haleluya kanisa. It is given. Ni guarantee. Kama hutateswa leo kwa sababu ya uaminifu, kesho. Ndio maana tunahitaji uamsho. Kwa nini Danieli anasifu na Danieli anashukuru? Unajua unaposifu maana yake unaelewa uwezo wa Mungu. Aweza, hapa haijaenda beyond his reach. Bado ana uwezo wa kufanya chochote, lakini anashukuru kana kwamba Mungu ameshampatia. Yeye anashukuru kwa sababu anajua Mungu huwa anatenda kwa mapenzi yake kwa watu wake. Praises and thanksgiving. Malizia na hii nukuu. Hii Nukuu inapatikana kwenye kile kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, Testimonies for the Churches volume 5, ukurasa wa 317 na paragrafu ya kwanza. Anasema hivi, katika ibada zetu tufanyie tu kazi ya kuomba na kupokea. Shall all our devotional exercises consist in asking and receiving? Shall we be always thinking of our wants and never of benefits we receive? Je, siku zote tuendelee kufikiri tu mahitaji yetu na sio mafao tunayoyapokea? Shall we be recipients of his mercies and never express our gratitude to God? Je, tuendelee tuwe tunapokea tu rehema zake halafu kamwe hatutoi shukrani kwa Mungu? Never praise him for what he has done for us. Kamwe hatumsifu kwa alichotutendea. We do not pray any too much. Hatuombi kwa hakika, but we are too sparing of giving thanks. Na sisi ni wanyimivu sana wa kumpatia shukrani. If the loving kindness of God, ikiwa Mungu mwenye kupenda called for more thanksgiving, anahitaji zaidi shukurani and praises na sifa. Sikiza ndugu zangu, Mungu anahitaji zaidi nini kutoka kwetu? Shukurani na sifa. Sio maombi ya kupokea, tunaomba hiki, tunaomba hiki. Mungu anahitaji zaidi kutoka kwetu sifa na shukurani. We would abound more and more in the love of God. Kama tungelikuwa watu wenye kusifu zaidi na kushukuru, tungelikaa ndani na zaidi na zaidi kwenye upendo wake, and have more bestowed to praise him, na angetujaza zaidi sababu ya kumsifu yeye. For who complain, wale wanaolalamika, that God does not hear your prayers, kwamba Mungu asikii maombi yetu. Change your present order, badilisha utaratibu ulio nao sasa, and mingle praise with your petitions. Changanya sifa kwenye maombi yako. Never complain, usilalamike Mungu asikii, ni kwa sababu hatuchanganyi sifa. Why? Steps to Jesus, hatua kwa Yesu, ukurasa wa 105, paragrafu ya kwanza anasema praise lifts the heart nearer to heaven. Sifa zinaunyanyua moyo karibu na mbingu. Haleluya. Ngoja niwaambie wapendwa, hii mambo kila ukipiga magoti, Mungu nisaidie nyumba, Mungu nisaidie hiki, Mungu niponye, Mungu nifanyie hiki, hivyo vitu haviinui moyo kwa mbingu. Vinavyoinua moyo ni sifa na shukrani. Ukijaza hivyo kwenye sala zako, your heart will be uplifted. Ndio maana Danieli alisifu na kuomba. Kilichobaki manake ni nini? Niko tayari kwa lolote. Namba 127 tukiwa tumesimama. Wakati huo wito upo kwa wanaokwenda kubatizwa mchana huu wa leo. Tunapoimba wimbo huo, wanaokwenda kubatizwa, wazee wa kanisa watakuwa hapa, tafadhali njoo. Wale watu wawili ambao watakuja kuomba kwa ajili yetu, kushukuru Mungu aliyetutendea wokovu huu, aliyetutunza mwaka uliopita, aliyetusamehe dhambi zetu, aliyesikia maungamo yetu. Wako watu wawili watakuja hapa kwa ajili ya kuomba, lakini wale wa ubatizo wanapokwenda kubatizwa waje hapa mbele, na wazee watakuwa hapa watawapokea. Lakini usisahau Yesu yuko hapa, atakupokea kwa mkono wake. Nionapo shida, nionapo shwari, amani hii kwa hali zote amenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Imba ukitafakari wimbo huo. Wazee tafadhali njoeni hapa, lakini wanaokwenda kubatizwa tembeeni. Walio tayari hapa tembeni.
Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote
Salama rohoni
Salama mwangu, salama
salama
rohoni, ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani. E Bwana,
miza siku ya kuja,
siku ya kuja,
panda itakapolia,
panda itakapolia,
itakaposhuka,
utakaposhuka sitaogopa, ni salama
shuka sitaogopa, salama rohoni
mwangu, salama
salama
rohoni,
rohoni, salama rohoni mwangu.
ni salama mwangu.
Haleluya, haleluya. Mzee wa kanisa ataomba na mjane mmoja ataomba. Naomba waje hapa. Mmoja ataomba kwa ajili ya shukurani kwa yote aliyotutendea maishani mwetu. Na mzee wa kanisa atasifu Mungu. Kumsifu Mungu ni kutambua uwezo wake, kama Paulo anavyosema kwa Waefeso 3 mstari wa 20 kwamba uwezo wake ni mkuu wa ajabu. Neno uwezo, dunamis, self operating power, ambayo inaongezeka energy yake kila siku bila kupungua, lakini inayotenda kazi ndani ya mioyo ya wanadamu. Ndio maana unasoma kile neno dynamites, ile inayokuwa inaendesha taa ya baiskeli, ile dynamo imetoa katika neno la Kiyunani dynamis. Hilo neno nguvu inayooperate kubadilisha maisha ya mwanadamu, ni nguvu ya Mungu. Zaidi tunachotenda na tunachowaza, ndicho amesema katika hiyo Waefeso 3 mstari wa 20. Kumsifu Mungu. Na mimi nitaomba kwa ajili ya hawa waliojitoa kwa Yesu, na wengine watakuja kutoka Kikuyu, wataungana nao, lakini Bwana awabatize kwa Roho Mtakatifu. Piga magoti, maombi yetu mafupi kabisa, shukrani na sifa na kushukuru Bwana atubatize kwa Roho Mtakatifu.
Tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu wetu ketie mahali pa juu mbinguni, tuna kila sababu ya kushukuru na kutukuza jina lako Baba, kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa wema wako, asante kwa yote ambayo umeweza kutusaidia na kututendea katika maisha yetu. Asante hata kwa ajili ya siku 10 Baba, umekuwa pamoja nasi.
Amina.
Tunakushukuru kwa yote ambayo umeweza kututendea. Baba mwema, tuko mbele zako. Tunakuomba Roho wako Mtakatifu azidi kutawala katika maisha yetu.
Amina.
Tembea pamoja nasi Bwana, tujaze kwa Roho wako Mtakatifu ili maisha yetu Baba yakawe salama mikononi mwako. Masaa haya Kristo mwema, tunajiweka wakfu kwako. Tenda yote sawasawa na upendo wako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina.
Amina.
Jehova Mungu wetu, wewe peke yako ndiwe unayestahili sifa, heshima na enzi yote mbinguni na duniani.
Amina.
Maana wewe umetukuka kuliko wote Maana wewe unatawala viumbe wote wa mbinguni na duniani.
Kweli.
Tunakusifu na kukutukuza, maana uwezo wako si sawa na uwezo wa wanadamu.
Amina.
Maana wewe waweza kuokoa watu kutoka dhambini, na ndio maana tunakusifu, maana uwezo wako hauna mipaka.
Amina.
Wewe unao uwezo wa kubadilisha mioyo ya watu, ndio maana sifa ni zako peke yako, maana hakuna kiumbe wala mwanadamu anayeweza kubadilisha mioyo ya watu kurejea kwako isipokuwa wewe peke yako.
Amina.
Sifa zinastahili wewe peke yako. Ndio maana hata Israeli walipokuwa wakitoka utumwani Misri, ulifungua bahari na ukafanya njia wakapita. Maana wewe ushindwi na jambo lolote, uwezo wako ni mkubwa mno, hata maneno yetu hayawezi kueleza sifa zako.
Amina.
Tazama uwezo wako ulivyo mkubwa katika maisha yetu. Umetulinda, umetuokoa katika ajali na hatari, umetuleta leo katika ibada takatifu. Sifa ni zako peke yako.
Amina.
Alafu tazama ulivyo wa ajabu, umemleta mtumishi wako Mchungaji Semba kunena pamoja nasi katika siku hizi 10. Ni nani alijua? Ni wewe peke yako. Sifa kwa kila jambo ambalo limefanyika katika siku 10 hizi zirudi kwako peke yako.
Amina.
Alafu utubariki, utuwezeshe kutambua ukuu wako katika maisha yetu, utufanye kuwa wanyenyekevu, uimarishe imani zetu, maana wewe ndiye unayeweza kuyafanya yote hayo.
Amina. Amina.
Maana wewe umejaa nguvu na uwezo na kila namna ya kufanya wanadamu watambue uwezo wako. Asante kwa sababu unaendelea kunena na kila mmoja wetu. Waliokata tamaa, inua sifa ndani yao.
Amina.
Walio na huzuni, inua sifa ndani yao. Walio na sifa za kukushukuru, zidisha sifa, maana wewe ni Mungu.
Amina.
Inawezekana kabisa miongoni mwetu wako watu wana sifa kwa sababu watoto wao wamefaulu mitihani ya kidato cha 4, kidato cha pili na hata mitihani ya darasa la 4 wamefaulu vizuri. Wanakushukuru maana wewe unastahili sifa. Lakini wako ambao mioyo yao imenyong'onyea, inawezekana matokeo ya watoto wao sio mazuri sana. Lakini wewe unastahili sifa tu, maana umekubali hayo yatokee. Unatengeneza njia fulani ambayo wewe unaijua, maana wewe umetukuka, unajua kila kitu, na maana ndio wewe Mungu, unajua kila jambo, unajua kila kitu. Tengeneza njia mahali fulani ambapo watu wanataka kukata tamaa na kukosa kutoa sifa kwako. Leta sifa katika mioyo ya watoto wako, ili utukufu wako uendelee kutawala katika maisha yetu.
Amina.
Asante kwa sabato ya leo, asante kwa neno lako, utukuzwe maana wewe ni Mungu. Twaomba katika jina lako Yesu, amen.
Amina. Asante Mungu wetu kwa kuchukua sifa zako ndani ya siku hizi 10 uliponena na kila nafsi iliyokuja mbele zako. Tunakushukuru sana kwa kuitikia sala za watu wako. Ndipo sasa tumekushukuru kwa kuwa umetutendea. Tumekusifu kwa uwezo wa kutubadilisha tufanane na mwana wako. Asante Mungu wetu kwa neno lililoisha mioyo yetu. Mioyo yetu imekushangilia wewe leo. Na asante kwa kuwashindia wapendwa hawa wanaokwenda kudhihirisha imani yao kwa mwanao aliyekufa akazikwa akafufuka. Hebu huyo Roho awabatize sasa na hata milele. Neno hilo liendelee kuwa ndani yao wakiwa washindi kila siku iliyoko mbele yao. Asante kwa ajili ya kanisa la Dodoma mjini, na asante kwa kila ulichonena nasi. Heshima kwa hakika vimerudi kwako, shukurani zimerejea kwako, na uwezo udumuo siku zote uliotoka kwako ukatuumba nasi unaporejea kwako na sifa za mioyo ya watu wako. Tupatie pumziko jema sasa, ukitengeneza hayo na hata yale ambayo hatukuomba, ukitenda katika box lililoko hapo na kwenye maboksi ya mioyo yetu, hata ujapo mara ya pili, kwa jina la Yesu, amina.
Tuliojitoa kwa ubatizo tunaweza tukarudi kukaa, lakini tunapokuwa tukitawanyika, wote tuliojitoa kwa ubatizo tutakuja kwenye viti vya kwaya ya Ujasiri kwa ajili ya kufanya mahojiano na wajumbe wa baraza. Niombe makatibu wetu wa kanisa wote tusogee hapa mbele. Halafu nikaribishe kwaya ya Ujasiri ipite hapa mbele kwa ajili ya wimbo wa kutoka. Lakini nitoe tangazo jingine ya kwamba kuna mwenzetu amepoteza mwavuli mdogo wenye rangi nyeupe na ya pinki. Kama unao utauwasilisha kwa makatibu wetu au ofisini. Lakini jambo lingine, leo tutakuwa na ibada ya kutoa shuhuda. Ni wasii wale wote ambao hawafahamu makatibu wetu wa kanisa, Edward pia naomba usimame, na mwingine huyo hapo, mpatie jina lako ili tukupatie nafasi ya kutoa ushuhuda. Tutumie nafasi hiyo vizuri ili basi tumalize siku zetu 10 za maombi kwa namna inayofaa. Lakini zipo zile karatasi pia nilitangaza, ni hawa ndio makatibu wetu, utampatia. Bwana atubariki, niwatakie mapumziko mema kwa yetu ya Ujasiri inapotupatia wimbo wa kutoka.
Mtakatifu Bwana Mungu wetu, jina lako pekee litukuzwe. Mtakatifu Bwana Mungu wetu, jina lako pekee litukuzwe. Mtakatifu,
Mtakatifu Bwana,
enzi utukufu wako, ewe Mungu.
ila wewe
Ila wewe Bwana wa majeshi tunayekuimbia,
dunia na vyote vilivyomo,
ya kutukuza Bwana
na mbingu zimejaa utukufu.
na enzi yako Bwana,
Dunia na vyote vilivyomo,
ya kutukuza Bwana
na mbingu zimejaa utukufu.
na enzi yako Bwana,
Na malaika wa mbinguni wako waimba mtakatifu milele.
wakusifu milele, hakuna mwingine ila wewe Bwana wa majeshi tunayekuimbia.
Oh, ila wewe
Ila wewe Bwana wa majeshi tunayekuimbia,
dunia na vyote vilivyomo,
vya kutukuza Bwana
na mbingu zimejaa utukufu.
na enzi yako Bwana,
Dunia na vyote vilivyomo,
vya kutukuza Bwana
na mbingu zimejaa utukufu.
na enzi yako Bwana,
Na malaika wa mbinguni wako waimba mtakatifu milele.
wakusifu milele,
Oh,
Jeshi tunayekuimbia, ila wewe Bwana wa majeshi tunayekuimbia.
ila wewe,
Mtakatifu Bwana Mungu wetu,
jina lako
jina lako pekee litukuzwe. Mtakatifu Bwana Mungu wetu,
jina lako
jina lako pekee litukuzwe.
Umeumba vyote
mbingu na dunia
na visivyoonekana,
waandaa makao mema ya wateule.
Duniani na mbinguni hakuna kama wewe,
ila wewe Bwana wa majeshi tunayekuimbia,
ila wewe,
ila wewe Bwana wa majeshi tunayekuimbia.
Dunia na vyote vilivyomo
vya kutukuza Bwana,
na mbingu zimejaa utukufu
na enzi yako Bwana.
Dunia na vyote vilivyomo
vya kutukuza Bwana,
na mbingu zimejaa utukufu
na enzi yako Bwana.
Na malaika wa mbinguni
wakusifu,
waimba mtakatifu milele.
Hakuna mwingine ila wewe Bwana wa majeshi tunayekuimbia, ila wewe Bwana wa majeshi tunayekuimbia.
ila wewe,
Sini Saidi Ntakali. Jina la pili Priska Hamisi Mwangalima. Jina la tatu Elizabeth Amani Mafuru. Emmanuel Thomas Limo. Francis Israel. Elena Justin. Musa Meshak. Moses Malando. Jessica Justin. Lightness Tindwa. Sorry. Rashidi Warioba. Mariam Atanasio. Neema Masano.
Rekebisha kabisa. Mwingine? Kuna ambaye hajasikia jina lake? Okay. Na wewe? Haya, niombe wale ambao hatujasikia majina yetu tuje hapa hivi. Mzee wa kanisa, baraza lako liko wapi? Haya, hebu tumfuate huyo mzee hapa. Tumfuate huyo mzee hapa. Kwaya gani yuko tayari? Hamna. Kwaya gani yuko tayari? Hamna. Ah, ujasiri. Haya, niombe sisi wabatizwa tukae viti vya mbele hivi. Tusubiri wenzetu waje ili tuwaapishwe pamoja.